Wabunge wa CCM. Ninaomba mniletee madiwani, na mimi ninawaomba kura tarehe 28. Nileteeni Dr. Kimei. Dr. Kimei ninamjua, ninajua changamoto zilizokuwepo ndani ya chama, na hili nataka niwaeleze, mimi sifichagi. Dr. Kimei alikuwa mshindi wa pili, aliongoza sio Dr. Kimei, ni Imani ndio, halafu wakaja wengine ndani ya CCM. Sisi huwa tuna michakato yetu ndani ya CCM, tuna michakato yetu. Tumekaa kwenye Central Committee, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti. Tukaingia kwenye neki, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo pasitokee mtu yeyote wa kulaumiwa. Kimei ninamjua, alifanya BOT kazi, akaleta reform kubwa sana kwenye benki ya CRDB. Dr. Kimei amesaidia sana mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro kwa kuleta miradi mingi na mabenki, lakini pia kusaidia mahitaji ya wananchi wa kawaida. Nitashangaa kama hamtamleta huyu. Sisi tunamwamini. Kwenye bunge tunahitaji watu kama Dr. Kimei. Dr. Kimei haongei maneno mengi, lakini ana vitendo vingi. Wewe ukiwa mwanamke unataka mwanaume mwenye maneno tu au mwenye vitendo? Akitaka kujenga nyumba anajenga, akitaka kulima shamba analima, akitaka kufanya biashara dukani anafanya, akitaka kusafiri anasafiri. Wa vitendo, sio maneno. Nasema uongo wa kina mama? Si mnahitaji mwanaume mwenye vitendo? Na ninyi wanaume, si mnahitaji mwanamke mwenye vitendo? Kama unahitaji ndege utakuta amekutayarishia. Kama ni mtori ameshakutayarishia mapema, unaanza kula. Uhitaji mwenye maneno mengi. Nileteeni Dr. Kimei. Mwenye kusikia na asikie, mwenye kusikia